Watu wawe na tabia ya kutumia nini? Zaatar. Wanatumia wakati gani? Kila pale ambapo kuna haja ya msingi ya kusafisha au kutaharisha majeraha na vidonda, lakini kadhalika vile vile na vidonda ndugu. Lakini kadhalika zaatari inatumika vema katika kusafishia sehemu za kike, pale ambapo anapokuwa mwanamama au mwanadada anatokwa tokwa sana na vijimaji vyeupe vyeupe katika sehemu za siri, atumie zaatari kusafishia mahala hapo na atumie zaatari kwa kunywa. Kwa hiyo hata wale kina dada wenye harufu mbaya katika maeneo ya siri, zaatar ni kitu bora sana. Wanaqras, na hata mauvimbe ya aina mbalimbali inafanya vizuri. Lakini kadhalika zaatar inatumiwa sana kwa nani? Kwa watoto, hizo la kuwa wanakonda sana, taka apendeze, ang'are, awe vizuri, atumie zaatar. Nayo ni nzuri sana, inatengeneza nishati, tena nishati iliyokuwa nzuri katika ngozi rasi, ngozi ya kichwa. Zaatari nayo ina nafasi nzuri kabisa ya kuziwia na kustopisha tatizo la kunyonyoka nyonyoka kwa nywele au kukatika katika kwa nywele. Hii ndiyo nini? Zaatar. Kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar, kilichoandikwa na bwana mkubwa al-Ustadh Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Zangu bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa lenye anwani inayosema hifdhu sihatul mawjuda wa raddu sihatil mafquda, kwa maana hifdhu sihatil mawjuda wa raddu sihatil mafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo, lakini kadhalika na kurejesha afya iliyotoweka.
Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea na kuitazama zaatar na ubora wake na utendaji wake katika maisha au mwili wa mwanadamu, ili yoyote yule ambaye atakayeipata zaatar basi aitumie katika ufasaha na usahihi wake biidhnillah. Tunakwenda sawa we mzee wewe? Naam. Tunasema wa fi majali listimali lkhariji yusa biistimali satari kullama dati lhajatu ila tandhifi wa tathiri ljuruhi walquruhi walmahbal fi hali dhuhuri sayalani labyad. Wataalamu wanasema wa fi majali listimali lkhariji, na katika sekta inayoonyesha matumizi ya zaatari katika viungo vya nje biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yusa unatolea wasia, kwa maana wamehusia sawa wataalamu biistimali satar, yani watu wawe na tabia ya kutumia nini? Zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanatumia wakati gani? Wanasema kullama dati lhajatu ila tandhifi wa tathir, kila pale ambapo kuna haja ya msingi ya kusafisha au kutaharisha majeraha na vidonda. Tunakwenda sawa we mzee? Sawa. Wa tathiri ljuruhi, na kuyataharisha majeraha kwa maana vidonda, walquruhi, lakini kadhalika vile vile na vidonda ndugu. Sawa, quruhi maana yake ni vidonda vya tumbo pia, ambayo bila shaka lau kama mtu ataitumia zaatar itakuwa na nafasi bora ya kusafisha lakini vidonda vya nje ya mwili, lakini hata vidonda vya ndani ya mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ndo zaatari ujue, kwa sababu ina enzimatun adhima, ina zile enzim sita ambazo zinafanya kazi ya kutengeneza mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana? Lakini walmahbali, lakini kadhalika zaatari inatumika vema katika kusafishia sehemu za kike, sawa, yani sehemu za kike, fi hali dhuhuri sayalani alabyad, pale ambapo anapokuwa mwanamama au mwanadada anatokwa tokwa sana na vijimaji vyeupe vyeupe katika sehemu za siri, atumie zaatari kusafishia mahala hapo, na atumie zaatari kwa kunywa. Hii inafanya tathhir na tandhifi, inataharisha na inasafisha, hivyo atakuwa yuko vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo hata wale kina dada wenye harufu mbaya katika maeneo ya siri, zaatar ni kitu bora sana, kwa sababu inawezekana anapata harufu mbaya labda kwa sababu ya uwepo wa fungus katika sehemu za siri. Sasa akitumia zaatar shurban wa talaa, kwa kunywa na kutumia kujisafishia hiyo zaatar, inakwenda kutibia kikamilifu nini?
Fungus katika sehemu za siri, hivyo itasafisha usaha, itasafisha uchafu unaotoka katika sehemu za siri, na hapo atakuwa yupo sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni nini? Hamuijue. Lakini kadhalika wa huwa shadidul fa'ilia, lakini kadhalika zaatari ina utendaji wa nguvu sana katika hayo tuliyoyataja, bi'tibarihi muhdian lilalam, kwa sababu zaatari miongoni mwa kazi zake ni kwa ajili ya kutuliza maumivu, lakini maumivu yenyewe arumatizimia, kwa maana maumivu ya misuli, mishipa au baridi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Inatuliza hii zaatar biidhnillah. Wanaqras, na hata mauvimbe ya aina mbalimbali inafanya vizuri, lakini kadhalika waltihabi almafasil, na kuchoka choka sana viungo, basi zaatar inafanya vizuri. Tumeona ina nishati Kwa ile nishati inatengeneza uchangamfu, inaondosha uchovu na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ni nini? Watustamalu lilatfal alladhina yuanuna min alhazal. Lakini kadhalika zaatar inatumiwa sana kwa nani? Kwa watoto. Watoto ambao wana tatizo la kuwa wanakonda sana, miili yao imekonda sana, watumie nini? Zaatar, kwa sababu itawafanya kukua makuzi mazuri na hawatadumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ni zaatari. Wale watoto waliokonda sana, hebu watumie nini? Zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii inakwenda kutengeneza miili yao ikakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ni zaatar. Bal inna liljamali nasibuhum min as-sa'tar. Kama hilo halitoshi, zaatari nayo inashughulika sana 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 na mambo ya urembo. Mambo ya nini? Mtu akitaka apendeze, ang'are, awe vizuri, atumie zaatar biidhnillah, shurban wa talaa, kwa kunywa na kupakaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tena fahuwa munashitu mumtazun lijildi, nayo ni nzuri sana, inatengeneza nishati, tena nishati iliyokuwa nzuri katika ngozi rasi, ngozi ya kichwa. Yani inatengeneza ngozi ya kichwa inakuwa na nishati bora. Ukisikia inakuwa na nishati, maana yake ina uwezo wa kuotesha nywele imara, nywele nzuri, nywele zilizokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Urembo huo kwa kina dada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini yamnau wa yuwaqifu tasaquta ash-sha'r, zaatari nayo ina nafasi nzuri kabisa ya kuziwia na kustopisha tatizo la kunyonyoka nyonyoka kwa nywele au kukatika katika kwa nywele. Zatari inafanya vizuri kwa sababu inatengeneza nishati katika ngozi ya kichwa. Ikitengeneza nishati katika ngozi ya kichwa, panatokea nini? Nywele zinakuwa imara, zinakuwa safi, hazikatiki katiki katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hiyo ndio nini? Zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayakthifuhu, na inazifanya nywele ziwe nyingi kwa wale wenye kipilipili. Hapa nywele zinakuwa nyingi. Wayunashitu numuhu, sawa, wayunashitu numuwahu. Kadhalika vile vile ina uwezo mzuri kabisa wa kufanya nini? Kutengeneza nishati itakayopelekea nywele ziwe zinakuwa, zitakuwa nywele vizuri kabisa katika sekta ya urembo. Zaatari pia inaingia hapo, shurban wa talaa, kwa kunywa na kupaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hii ndiyo nini? Zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darsa lijalo tutakuja kuiona zaatar na maradhi ya kifua ikiwemo pumu, athma na mfano wa haya biidhnillah. Inatumiwa na kitu gani? Hapo ndo tutakuja kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar, kilichoandikwa na bwana mkubwa al-Ustadh Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Huyu ni ustadhu tahlili tibiyati bilmarkazi alqaumi lilbuhuth, naye ni nani? Udhu lmajlisi al'a lishuuni lislami, Raisu Majlis Idarati Hayati al-Ijaz al-Ilmi lilqurani wa Sunna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute kitabu hiki katika PDF zenu utakipata, au nenda madukani, ingawa ni tabu kidogo kukipata, lakini kitafute, huenda utakipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi, thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na mwisho niseme kwa wale wote ambao wanataka kujifunza fani hizi, basi mnaruhusiwa kuja darasani kwetu, na hakuna malipo ya aina yoyote, ni bure kabisa. Cha msingi ni wewe kufika wakati wa darsa, kheri itapatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.